Iliyopita. Mimi binafsi niendelee kumpongeza sana hayati Dr. Magufuli. Alipokuwa mbunge alifanya kazi kubwa sana kutufikisha hapa, na Mungu akambariki akawa rais wa awamu ya 5. Amepokezwa kijiti na rais wa awamu ya 6. Wametoa ushirikiano mkubwa sana kuifanya Chato ilivyo leo. Niwaombe wana Chato, Chato isitufie mikononi. Na mimi siko tayari Chato izorotekee mikononi mwetu hata siku moja. Tunataka Chato isonge mbele. Chato oye! Na uwezekano ni mkubwa kusonga mbele, na tutasonga mbele. Miradi inayokuja hapa ni mingi mno. Leo hii tunazungumza vituo vya afya viko karibu kila kona. Leo hapa kuna vyuo vikubwa ambavyo vinatarajiwa kukamilika si muda mrefu. Nilikuwa naongea na mkurugenzi mkuu wa chuo cha mipango na fedha, matarajio ya kukamilika kuja kufika mwezi wa pili kitakuwa kimeshakamilika chuo kile, na watoto wetu wataanza kwenda pale. Ni chuo kikubwa sana. Nataka niwape taarifa. Tulienda kumuomba tena Mheshimiwa Rais na waziri wa elimu, tukamwambia kwamba hapa kwetu chuo kikuu ni muhimu. Ukanda huu hamna chuo kikuu, ukanda huu kipo cha Nyegezi cha mission, lakini unahitaji chuo kikuu cha serikali. Mnahitaji kiasi gani? Tukasema walishapiga mahesabu kama bilioni 7, lakini ilikuwa wakati ule tunahitaji zaidi ya bilioni 7, bilioni 8. Akasema mwanangu, chukua bilioni 8.9 kujenga chuo kikuu hapa. Chato oye! Tumeomba kujenga maktaba kubwa sana miezi miwili iliyopita, na mama amekubali kutoa fedha, na hapa ninapozungumza ameshatoa fedha shilingi bilioni 3.8 kujenga maktaba hapa Itale. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini haya yote ataendana na idadi yetu na mahitaji yetu. Aliniuliza maktaba mnaotaka kujenga ni ya ukubwa kiasi gani? Tukamwambia ni ya size ya kanda. Ya kanda. Wanachato mko wangapi? Mama, ndio tunakwenda kuhesabiwa, tutakuwa wengi na wewe utafurahi. Akatupa hela. Sasa hata makofi hampigi. Chato oye! Kipimo cha maendeleo yetu, ndugu zangu, wazazi wangu, ni idadi yetu ya watu. Idadi ya watu ni kipimo cha maendeleo. Tunataka tujue na tunatakiwa kujuana kwamba tuko idadi gani, tulete mipango ya maendeleo ya aina gani inayolingana na idadi yetu. Ndugu zangu, sensa ya mwisho ilikuwa mwaka 2012. Leo tumefika mwaka 2020. Inawezekana Mheshimiwa Diwani amezungumza hapa kwamba tulikuwa watu 400,000 na ushehe, lakini toka mwaka 2012 mpaka leo hatuwezi tukawa tumebaki 400,000. Kwanza kwa sababu nyingi tu. Kwanza sisi wanachato tunazaana sana, kweli si kweli? Kwa hiyo inawezekana tumedabo, inawezekana tuko 900,000 hata milioni 1. Lakini na pili, maendeleo mengi sana yamekuja Chato. Miundombinu mingi imejengwa, miradi mingi imekuja, vituo vya afya vimekuwa vingi na vinachangia kupata watoto wengi. Kwa hiyo inawezekana tumefikia 900,000, lakini tutajuaje? Inabidi tukajihesabu, tukahesabiwe, tujulikane kama kweli tuko 900,000 au milioni 1 ama tuko pale pale. Wako watoto wadogo, wengine wamezaliwa juzi, kengine kamezaliwa tarehe hiyo hiyo. Kakizaliwa tarehe hiyo hiyo, mnaweza mkakaita hata jina la sensa, sio mbaya, katakuwa kamejitokeza. Naomba mnipigie makofi. Ni jina nawapa la bure wazazi, msihangaike na majina. Msihangaike na kutafuta majina, Muhoja, Masanja, wewe ita sensa ya watu, ndio jina lake siku hiyo.